Tuko na Oscar mchambuzi wa soka, Sheikh Mansour, kijana kutoka Kaliua, kiongozi wa Kaliua, kijana wa Kapuya, ana majina mengi, ana AKA nyingi sana mchambuzi wa soka. Lakini kubwa alilotuleta hapa tunataka kufahamu jana mechi za kwanza za timu zetu ambazo zinawakilisha nchi kwa maana ya Klabu Bingwa Afrika na Kombe la Shirikisho Afrika zimecheza mechi zao za kwanza kwa maana ya nyumbani. Simba ameangukia pua, amefungwa goli 3-0 nyumbani, lakini pia Yanga yameondoka na ushindi mnono wa magoli 3-1 dhidi ya TP Mazembe. Oscar, tukianza na Simba, nini tathmini yako unavyomuona Simba?
Simba, moja kati ya vitu ambavyo vimewafanya waweze kufungwa mabao 3-0 nyumbani ni quality ya Raja Casablanca. Simba wameofa kila kitu ambacho wanakiweza, na tumekuwa tukizungumza mara nyingi kwamba Simba bado hawana quality ile kama tulioiona kwenye misimu mitatu minne ya hivi karibuni, na unapokutana na Raja Casablanca lazima tu watakuadhibu. Of course hapa nyumbani amekuja kufungwa AS Vita, Ahly, Kaizer Chiefs wamefungwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, lakini walifungwa na Simba gani? Walifungwa na Simba ambayo ilikuwa na quality kubwa. Nimesikitika kuona mashabiki wengi na wapenzi wa Simba ni kama wamechanganyikiwa hivi baada ya kufungwa na Raja Casablanca. To me sidhani kama ilikuwa ni issue ya kuchanganyikiwa kwa sababu wamefungwa na timu bora. Yes, mpira unauma, lakini sometimes you acknowledge and appreciate unapokutana na timu ambayo imekuzidi karibu kwenye kila kitu. Hakuna mahali ambako Simba alikuwa na uwezo wa kumatch Raja Casablanca. Na mchezo wa mpira wa miguu, kama ungekuwa unatumia kanuni zile za boxing, possibly ile mechi isingechezwa kwa dakika 90. Ingeweza kuchezwa kwa dakika chache na mwamuzi angeweza kuamua kwamba Raja wameshinda, baada ya hapo aweze kumuokoa bondia wake. Kwa hiyo sioni hata kitu cha kusikitisha. Simba wamefungwa na timu bora. Ukifungwa na timu bora unatakiwa ku acknowledge, ku appreciate na kupongeza. Ndio utamaduni wa mchezo wa mpira wa miguu.
Mashabiki wengi wa Simba inawezekana muumia kutokana na rekodi yao nyumbani. Simba ana rekodi nzuri sana kwa Mkapa mchuano wa kimataifa. Lakini bahati mbaya unachukua goli 3 kwa sababu katika mechi 24 zilizopita pale Simba akicheza pale kimataifa ameshinda mechi 18, ametoka sare mechi 4 dhidi ya Raja Casablanca na kwa mechi yake ya pili kupoteza. Unadhani rekodi hii ndio inafanya maumivu yaongezeke zaidi?
Kuna kitu kimoja ambacho wapenzi wa mpira wa miguu wanapaswa kukifahamu na kujua namna gani ya kukitofautisha. Kuna historia, kuna rekodi na kuna uhalisia. Yes, na mimi nakubaliana na wewe. Simba amekuwa na rekodi nzuri sana kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa, na kumekuwa kuna slogan maarufu sana, kwa Mkapa hatoki mtu. Sawa. Lakini hao watu ambao hawakutoka kwenye mazingira gani? Kwenye timu gani ambayo ilikuwepo? Simba amewahi kuondoshwa hapa na UD Songo, unakumbuka? Alikuwa kwenye ardhi ya nyumbani. TP Mazembe alikuwa hajawahi kufungwa na timu yoyote kutoka Tanzania kwenye mashindano rasmi. Yoyote alikuwa hajafungwa. Kafungwa na Yanga. Kuona yeye kama alikuja Benjamin Mkapa anasema mimi sijawahi kupoteza mechi yoyote ya kimashindano, kafa. Kwa hiyo kuna rekodi, kuna historia na kuna uhalisia. Current form, quality ulionayo kwa sasa ni ya kiwango gani? Good thing kwenye mechi ambayo amefungwa Simba ni kwamba kila mtu alikuwepo. Saido Ntibazonkiza ni mmoja kati ya wachezaji bora sana. Si tu kwa sababu amekwenda juzi Simba, lakini alikuwa na performance nzuri alipokuwa Geita. That's why Simba aliweza kumsajili. Lakini pia alikuwa na kiwango kizuri wakati Young Africans wanamsajili. Na mimi na wewe tumezungumza mara nyingi kwamba kama kuna makosa makubwa ambayo Yanga waliwahi kuyafanya siku za hivi karibuni ni pamoja na kumwacha Saido Ntibazonkiza, kwa sababu kwenye local football ana mchango mkubwa sana. Lakini pia hata tunapokwenda kwenye mechi za kimataifa, ukimlinganisha na viungo wetu wengi washambuliaji wazawa, wote amewaacha by far. So unapaswa kumpa credit. Wako watu wachache ambao wanaweza wakamchallenge, lakini moja kati ya wachezaji wenye profile kubwa alikuwepo ndani ya mechi. Clatous Chota Chama alikuwepo ndani ya kikosi. John Bocco amekuwa very senior, moja kati ya wachezaji wetu wazawa waliofunga magoli mengi sana katika miaka 15 ya hivi karibuni, alikuwepo kwenye team. So everybody was there. Ile ni Simba ambayo imeoffer quality yake kwenye level ya juu, wakafika kwenye bar. Baada ya wao kugota ndo wakafata Raja Casablanca. So wakati mwingine mimi sioni kama ni issue ya kulaumu, ni issue ya kuwaheshimu Raja Casablanca na quality waliokuwa nayo. Simba alikuwa na like everything kwenye kiwanja, lakini alikutana na timu ambayo ni bora, iko more organized kuliko wao, wana uwezo mkubwa wa kuamua matokeo kuliko wao, that's why wakawa punished. Na ni kama walikuwa na bahati tu, Simba angeweza kufungwa goli 5 kwenye ile mechi, kwa sababu Kulikuwa kuna matukio mawili ambayo kama mwamuzi angekuwa yuko sawa sawa, Simba angeconcede penalty nyingine mbili ambazo kama Raja wangefunga labda tungekuwa tunazungumza habari nyingine kwamba Vipers kafungwa 5 na Simba kafungwa 5. Kwa hiyo mimi nafikiri huu ni mpira ambao tunapaswa kuuheshimu. Simba alizidiwa karibu kwenye kila kitu.
Hizi timu mara nyingi zinapopoteza kuna maneno mengi sana kutoka kwa mashabiki wake. Kubwa kama mashabiki wa Simba wanachozungumza, wanalalamika kamchezesha Chama winga, wanalalamika mfumo kuwa mzuri, wanalalamika vitu vingi sana. Kwa mtazamo wako, mfumo umechangia kwa chochote Simba kupoteza au walikuwa sawa?
Kwenye mchezo wa mpira wa miguu, mfumo hautengenezi wachezaji. Mwalimu anachoanza kuangalia cha kwanza ni aina ya wachezaji aliokuwa nao. So leo hii sina walinzi wangu wote wakati, naendaje kuicheza hii mechi? Tunahitaji kuwa na two holding midfielders. Niwaanzishe ili watupe protection, watupe cover kabla tujaja kuchunguliwa huko sebleni. Ndivyo walimu ambavyo wanatengeneza timu. Kwa hiyo sio issue ya mfumo, ni issue ya wachezaji. Wanaanza kwanza wachezaji, halafu ndio wanakuja kutengeneza mfumo. Kwa hiyo mimi nafikiri issue kubwa ya Robertinho haiko kwenye mfumo na style of play. Shida kubwa iko kwenye quality ya wachezaji aliokuwa nao dhidi ya Raja Casablanca. Mfumo ambao ameucheza dhidi ya Raja Casablanca, si kwamba na wadharau, angecheza dhidi ya Dodoma Jiji, Dodoma angekufa. Angecheza dhidi ya Mbeya City, Mbeya City possibly angekufa. Kwa hiyo issue sio mfumo, ni aina ya wachezaji aliokuwa nao dhidi ya opponent ambaye anakwenda kukutana naye. Hivyo ndio vimedetermine hicho kichapo ambacho wekundu wa Msimbazi Simba amekutana nacho. Kwa hiyo kwa mimi nikienda moja kwa moja kwamba namlaumu au napokea lawama za Robertinho, naona ni kumuonea Simba hii. Uzuri ni kwamba watu wa mpira na wana Simba wenyewe wameiona Simba ya Rally Bwalya, wameiona Simba ya Louis Miquissone, wameiona Simba ya Clatous Chota Chama yule. So huyu bado anaweza kusumbua hapa locally, lakini bado tukimpandisha juu unamuona anasuasua. Na Chama amekuwa fundi sana hata kimataifa kwenye akiwa na Simba mara nyingi sana akiwa kwenye uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa. Anapokwenda away mara chache sana ameweza kuamua matokeo. Last time nakumbuka yuko na Simba walienda Nigeria, akafunga bao pekee, akawapa Simba alama 3. Kuna mechi kama 2-3 tu za Chama ambazo unaweza kuzihesabu amewahi kuperform kwenye kiwango cha juu anapokwenda away. Chama ufalme wake wote uko Benjamin Mkapa. So ukimuona kile ndio kiwango ambacho anakionyesha, unapata wasiwasi kwamba atakapokwenda Morocco itakuwaje kwa kiwango kile ambacho kinaonekana. Tulimuona pia kwenye mechi ambayo alikwenda Guinea, it was almost the same. Alikuwa anakimbia kimbia tu uwanjani. Yes, ni mchezaji mzuri na mchezaji bora, lakini ufalme wake mkubwa huko hapo Benjamin Mkapa Stadium. Kwa hiyo ni issue ya quality. Raja walikuwa bora sana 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 sana, na ndio maana hata kuona sababu ya kuzuia, kwa sababu wanaona wanafungika. Yaani Yanga waondoke waende kucheza na Kaliua FC, wanaweza wakaenda Kaliua wakapaki basi, wataenda kushambulia tu. So Raja wamekuja wanawamudu. Lakini pia kwenye style kama hizo wakati mwingine unaogopa. Hawa ni Raja. Ukicheza na Wydad Casablanca utasema mpira sometimes hauko hivyo, lakini unaingia hofu. Ukicheza na Mamelodi Sundowns, ukicheza na Ahly kwenye mazingira haya ambayo tunayo, ukicheza na Esperance, nini kitatokea? Kwa hiyo Simba alizidiwa ubora. Kwa hiyo kwangu mimi sio issue ya mfumo wa mwalimu, ni quality ya wachezaji wa Simba dhidi ya quality ya Raja Casablanca.
Nafasi ya Simba unaiona wapi katika mchuano wa klabu bingwa hadi sasa?
Pagumu sana. Mpira wa Kiafrika ni mpira wa kushinda nyumbani. Anaweza akafuzu kimahesabu kwa sababu ana michezo minne. Mathematically akishinda michezo yote ana alama 12. Alama 12 anafuzu kuelekea hatua ya robo finali. Lakini kiuhalisia unapata mashaka kwa sababu Simba ana struggle domestically, lakini pia Simba ameonekana kustruggle hata huku kwenye international platform. Angalia mechi ya kwanza ile ya Horoya, hawa Horoya wangekutana na Simba ile wangeanza kufungwa kwao. Sio kwamba na wadharau, wanayo timu bora, lakini kwa quality ya Simba ambayo tumeiona kwenye misimu mitatu minne iliyopita, Simba wangeweza kufanya makubwa, wangeweza kupata matokeo mazuri zaidi kuliko kichapo ambacho walichezea kwenye mechi dhidi ya Raja Casablanca. Ingekuwa 50-50 kwa sababu Raja wako kwenye kiwango bora. Kwa hiyo kama Simba ile ya misimu mitatu minne kama ilikuwa na uwezo wa kumfunga Ahly, sometimes mpira sio wa kufananisha A na B, lakini unajaribu kutazama kwenye clear picture tu.
So walau ingekuwa 50-50, angeweza kupata sare dhidi ya Raja, angeweza kupata ushindi mwembamba dhidi ya Raja, lakini tumeona amefungwa. So to me is more of lack of quality kuliko mbinu za mwalimu.
Ikitokea Simba wakaishia hatua ya makundi, utashangaa au tuende wanakostahili msimu huu?
Nisingependa kwanza kuona Simba wanatoka kwenye hatua ya makundi. Hii ni timu kutoka Tanzania, tunapambana hii vita na Afrika. Simba na Yanga ni timu zetu ambazo zinapaswa kupambana kutupa points ambazo tutaendelea kubakia na timu nne ambazo zinashiriki kimataifa. Kwa hiyo kama Mtanzania mwingine yoyote, natamani kuiona Simba ina qualify kuelekea hatua ya robo finali, lakini bado kuna kazi kubwa sana. Lakini kazi inaweza ikawa nyepesi na Simba wanaweza wakarudisha morali yao pale pale kwenye track, kwa sababu wanaenda kucheza dhidi ya Vipers, and I think kama ratiba nimeifuatilia vizuri, utanirekebisha, ni kwamba wanacheza dhidi ya Vipers alafu wanarudiana na Vipers tena kama ziko back to back. Si wadharau Vipers kwa sababu wamefungwa goli 5 na Raja na wamemzuia Horoya wakiwa wako nyumbani, wameondoka na alama 1. Wanacheza vizuri sana Vipers, tunawafahamu, ni majirani zetu hapa. Mpira wetu kuna viashiria vya tamaduni kama vinafanana. Kama Simba atacheza back to back dhidi ya Vipers na akapata alama 6, Simba ataamka. Akipata Simba alama 6, maana yake atakuwa ameshinda ugenini, atakuwa amecompensate kichapo cha nyumbani, sawa, na akarudi na Vipers akashinda tena akiwa yuko nyumbani. Kwa Simba atakuwa ame boost confidence ya kwake kwa kupata alama 6. Raja anamaliza nao mechi ya mwisho. Kwa hiyo kuna Horoya ambaye atakuja nyumbani, sawa. So mathematically Simba akishinda mechi zake mbili, alama 3 ugenini dhidi ya Vipers na 3 nyumbani dhidi ya Vipers, atakuwa na 6. Akimpiga Horoya na 9. Akimpiga 9, tunaamini. Wanasema ukiona mpira unakushinda ni kuanza kufanya mahesabu kama haya. Sawa? Tunaamini by then Raja atakuwa ameshafuzu. Kwa mechi ya Simba ya mwisho ambayo anamaliza, atamaliza na Raja ambaye amesha qualify. So inawezekana isiwe mechi yenye weight kubwa kama ambayo ameicheza weekend hii. So kwenye mpira wanasema uchawi mkubwa ni kuanza kufanya mahesabu ya mpinzani badala ya kufanya mahesabu ya kwako. So Simba anapaswa kufanya mahesabu ya kwake. Akishinda mechi zake 4 zilizosalia, Simba ana alama 12
Pasipo kutegemea favor ya timu yoyote.
pasipo kutegemea favor ya timu yoyote, na anaweza akaqualify. Ukiniuliza anaweza akamfunga Vipers, jibu langu ni yes. Anaweza akapata alama 6 kwa Vipers. Ukiniuliza kama Simba anaweza akamfunga Horoya nyumbani, jibu langu ni yes. Simba anaweza akapata alama 3 dhidi ya Horoya. Ukiniuliza Simba anaweza akamfunga Raja Casablanca, jibu langu ni no. Nasubiri Simba aje kuni surprise kwa sababu Raja wana quality kubwa kuliko Simba, lakini wanaweza wakawa na slight advantage kwa sababu wanaweza wakamkuta Simba tayari Raja amequalify. Kwa hiyo naamini atafanya rotation kubwa, hata hakutokuwa na moto ule kama ambao amekuja kusaka hapa, ingawa haiwezi kuwa mechi nyepesi. Kwa hiyo inabidi mashabiki wote wa Simba na mashabiki wa soka Tanzania muda huu tugeuke kuwa wanahesabu, kujaribu kuchanga, yani kama draft, kujua Simba anaweza akafuzu kwenye mtindo gani. Lakini kwenye mpira kiukweli, kwa kupoteza michezo miwili ni mwanzo mbaya, lakini bado haujawaondoa Simba kwenye mbio za kufuzu kuelekea hatua robo finali.
Watani wanatania wanasema dua ni nyingi kuliko uwezo.
Ikibidi si tunaamini katika Mungu bwana. Kuna mahali ambako Mungu amewahi kutupitisha hata sisi wenyewe hatujui kwa nini tulipita. Sawa. Kwa hiyo kama Simba ataamini kwenye Mungu na mkuu wa benchi la ufundi akaandaa timu yake, why not? Wanaweza wakapitishwa kwa mahali ambako tukitazama kwenye macho ya kawaida tunaona Simba na ugumu ambao uko mbele.